Ni kujaribu kutoa ufafanuzi wa tunaweza tukasema taarifa iliyotolewa na waliojiita viongozi wa vyama vya upinzani. Unaweza ukaweka kwenye inverted comma vyama vya upinzani ambavyo kimsingi si dhambi tukiziita ni vyama vya kwenye makaratasi ambavyo vilijikusanya mahali vikatoa taarifa yao ya kushambulia taasisi kubwa kama Chadema kuhusu kile walichokiona wao kinafaa, hasa baada ya chama kuwa kimetoa msimamo wake na maoni yake kupitia kwa katibu mkuu baada ya kikosi kazi kilichokuwa kimeundwa na rais kuwa kimepeleka taarifa ambayo ilipokelewa na Mheshimiwa Rais. Sasa baada ya taarifa yao ya hivyo vyama vya upinzani vinavyojiita vyama vya upinzani kutoa taarifa ya upotoshaji dhidi ya Chadema, sisi tumeona ni busara sisi wenye viti wa majimbo 10 ya Dar es Salaam tutoke na kutoa ufafanuzi, kwa sababu kwa heshima ya chama chetu na kwa ukubwa wa taasisi yetu kama chama, si busara ili jambo likasemewa tena na katibu mkuu wa chama ambaye alikuwa ametoa taarifa kwa niaba ya chama. Kwa hiyo sisi tumeona tuseme ili Watanzania wajue na tukosoe, turekebishe kidogo kila ambacho wenzetu wale wanaodhani wako kwenye upinzani wanapaswa kukielewa na wanapaswa kujitambua kwamba nini maana ya kuwa kiongozi wa chama cha upinzani. Sasa kwanza kabisa ningependa kusema yafuatayo. Baada ya ripoti ya kikosi kazi, kama nilivyosema, chama kilitoa msimamo na ilikuwa ni mwendelezo wa kile ambako chama kimeendelea kusimamia. Kabla ya kuundwa kwa kikosi kazi, tutakumbuka ilikuwa ni kati ya tarehe 15 mpaka tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka jana 2021. Kulifanyika kile kilichoitwa mkutano wa wadau wa demokrasia nchini. Ule mkutano uliratibiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, na akawa ametoa ratiba na kualika na kutaka watu wote vyama vishiriki. Chadema kilitoa msimamo wa kutoshiriki mkutano ule. Kwanza haukuwa wa kisheria na ulikuwa ni mkutano uliokuwa umeandaliwa katika elementi za CCM. Sasa kama chama makini ambacho kimekuwa ni sauti ya wananchi, viongozi walitoa msimamo wa kutoshiriki mkutano ule. Lakini mkutano ule ulifanyika tarehe 15 na nadhani mpaka tarehe 17 kwa kumbukumbu zilizopo, na rais akawa mgeni rasmi akaenda kuzindua ule mkutano. Na bahati nzuri rais akasema mkutano ule sio wa kisheria ambao ulikuwa umeandaliwa na msajili, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Sasa sisi hatukushiriki kama chama, na baada ya mkutano ule ndo kikazaliwa kikosi kazi. Kikosi kazi kile na sisi kama chama tukakikosoa kwa jinsi ya muundo wake na malengo yake. Sasa ripoti ya kikosi kazi ilivyokuja kutolewa, ni lazima chama kitoe maoni. Sasa chama kutoa maoni ikawa nongwa kwa hivi vyama vya mfukoni, tunaweza tukasema vya kwenye makaratasi, kwa sababu ni vyama ambavyo haviko hata field. Kwa sababu kama chama kama cha ADC kwa mfano, ambacho msemaji wake katibu mkuu wake ndo alikuwa msemaji wa hicho kikundi chao walichoita vyama vya upinzani. Chama kama kile nadhani hata ukienda kwa Watanzania ukawauliza miongoni mwa vyama vya upinzani, sidhani kama unaweza wakakumbuka kutaja chama cha ADC. Kuna vyama pale vilikuwa vimejiorodhesha, vyama vingapi? Vyama 15 walivyo vyama pale vimejiorodhesha, vingine hata kuvitaja hata kwa katika orodha unaweza ukasahau. Kuna vyama pale ni vyama vimeshiriki kwa sababu vipo na vimesajiliwa. Na katika hivi vyama ambavyo hiki kikundi kinajiita vyama ndivyo vinavyotajwa mara nyingi kama vyama rafiki vya CCM. Kule Bukoba mwaka huu kwenye maadhimisho ya kuzima mwenge vilitajwa kama vyama rafiki. Chama rafiki cha Chama cha Mapinduzi.
Unategemea chama rafiki kitoke kikikosoe rafiki yake? Sasa hivi vyama ni vyama vya upinzani, lakini vinapingana na nani? Havipingani na CCM. Hivi vyama vinapingana na Chadema. Na ndio maana unaona hata msimamo wao wanatoka hadharani kupinga maoni ya Chadema na sio kujikita kwenye ripoti ya kikosi kazi na kuleta mapendekezo au maoni au kukosoa kwa nia ya kujenga kama tunavyofanya sisi ili kuboresha ripoti ya kikosi kazi, lakini vinatoka hadharani vinakuja vinasema vinakisema Chadema, na mbaya zaidi wanafikia kusema Chadema ni kachama. Sasa wengine huwa tunazungumza kwa takwimu. Kabla ya kusema mambo mengine ya mbele, nianze kwa takwimu. Hivi vyama vinavyosema Chadema ni kachama kamoja, baadhi yake vilishiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambao sisi tuliona ulikuwa ni uchafuzi mkuu, na tumekuwa tukirudia hii kauli kwa sababu haki iliporwa, maamuzi ya wananchi yalitekwa kabisa. Sasa baadhi ya vyama hivi ambavyo vinajiita vyama na kuona Chadema kachama, twende kwa mifano. Chama cha Doyo, Hassan Doyo, chama chao ambacho pia ni zao la uasi kutoka chama cha wananchi CUF. Baada ya kuasi na kufukuzwa CUF wakaenda kuunda chama chao hiki ambacho wanatembea nacho kwenye makaratasi, kwenye mfuko. Mwaka 2020 waliingia kwenye uchaguzi mkuu wakamsimamisha Sendiga nadhani kuwa mgombea wa urais, akagombea na baadaye ametunukiwa ukuu wa mkoa. Alianzia Iringa, leo yuko Rukwa. Sendiga alipata kura 7627 za Watanzania wote. Kwa mujibu wa taarifa na takwimu za Tume ya Uchaguzi, kura zilizokuwa zimepigwa zilikuwa ni kura milioni 15,091,950. Hizo zilikuwa ni kura halali zilizokuwa zimepigwa katika kura milioni 15,091,950 kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa na tume. Kwa mujibu wa matokeo, tuchukue yale basi ndio yalikuwa matokeo halali. Tuamini hivyo. Chama cha ADC kilipata kura 7627, kura ambazo hazifiki hata nusu ya kura ambazo Mheshimiwa Mgawe alizipata pamoja na mambo yote yaliyojitokeza alizozipata Kibaha. Ni kura za kata, kura ambazo diwani anaweza akazipata. Hiki ni chama ambacho kinasema kipo ni cha upinzani. Hakijawahi kuwa na mbunge, hakijawahi kuwa na diwani, hakijawahi kuwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hakijawahi kuongoza kitongoji. Kipo tu, lakini kinasema ni chama cha upinzani na kinasema Chadema ni kachama. Sasa tunabidi Watanzania tuwaeleze ili wajue vyama hivi aidha vinatumika au vinajituma pasipo kujitambua ili kukwamisha maendeleo ya demokrasia nchini. Kikawepo katika ule mlolongo, kulikuwepo na chama kinaitwa UMD katika ile orodha ya vyama vyao. UMD mgombea wake alipata kura 3721. 3721 sawa na asilimia 0.02. Chama cha Doyo kilipata kura asilimia 0.05, zile kura 7000 ilikuwa ni 0.05. UMD walipata kura 3721 sawa na asilimia 0.02. Kwa wataalamu wa hesabu hawa wamepata asilimia 0. Hawa ndo wanasema Chadema ni kachama. Haya, walikuwepo AFP walipata kura 4635 sawa na asilimia 0.03. Hivi ndo vyama rafiki vya CCM. Walikuwepo UPDP, hawa walipata kwenye mgombea wao wa urais alipata kura 6194 sawa na asilimia 0.04. Walikuwepo DP, mgombea wake alipata kura 8283 sawa na asilimia 0.05. Walikuwepo Ada Tadea, walau hawa mgombea wao alijitahidi kidogo, kwao ilikuwa ni mafanikio makubwa. Walipata kura 33,086 sawa na asilimia .21. Lakini pia walikuwepo Demokrasia Makini. Mgombea wake alipata kura 14,556 sawa na asilimia 0.09. Ndugu zangu, ukijumlisha kura za hivi vyama vilivyoshiriki kwenye uchaguzi vyote kwa pamoja, ilikuwa ni chini ya asilimia 2. Chini ya asilimia 2 kura zote kama wangejumuisha pamoja walipata chini ya asilimia 2. Hivi ndo vyama vinavyokusanyana na kuja kusema Chadema ni kachama. Nilikuwa kwenye hiyo hoja ya kuonyesha kwamba vyao ni vyama, Chadema ni kachama. Lakini vyama vilivyo makini, twende kwenye presi yao. Wamekutanika kwenye presi, hawajui nani anaongea nini, nani anakaa wapi, wanabishana wenyewe, wanatoana, mwingine anatoka nyuma anakuja kukaa mbele, wanasema wewe sio mzungumzaji. Yaani wamefika kwenye press hawajui nani anazungumza. Wamefika kwenye press hawajui nani anakaa wapi. Wamefika kwenye press hawana hata uhakika wa nani amehudhuria na anatoka chama gani. Na wanafika pale, lile andiko lao wanalolisoma, analo mtu mmoja anayesoma na ambaye aliteuliwa pale, kwa sababu alisema nashukuru kwa kuniteua hapa niwe msomaji. Kwa aliteuliwa pale, bwana wewe utasoma hivi. Sasa haijulikani liliandikwa na nani. Hivi ndio vyama vinavyotaka kuionyesha Chadema ni kachama. Kwa hiyo nilitaka kwanza twende kwa takwimu ili tujue ni kwa namna gani hawa watu sisi tuna mashaka kama wenye viti wa chama kikubwa cha upinzani, chama ambacho kimekuwa ngome ya upinzani na chanzo cha mabadiliko ya siasa za vyama vingi Tanzania tangu kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi Tanzania. Tunasimama kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kwanza, lakini pia na kupeleka ujumbe kwa Watanzania ili watu wajue kwamba tunapozungumza upinzani wa vyama vya siasa Tanzania ni sawa na kusema tuna safari ndefu, kwa sababu katika umsafara wa mamba tunajikuta vikenge kenge viko vingi vinavyodandia msafara.